Tashika za kufuzu kwa fainali za kombe la dunia bwana, na hii inahusu kwa timu yetu ya taifa, Taifa Stars, eh?
Ndio.
Naam, naam.
Taifa Stars iko ugenini hatimu kama taarifa ulivyozisikia, na wamewasili kule salama wasalmini, na habari njema walikwenda mapema.
Yeah.
Kwenda mapema hii kuzoea pia na hali ya hewa, na Morocco si wa mzaha mzaha, lazima uwaendee mapema na kwa mikakati.
Sahihi.
Kwa hiyo tumewaendea mapema na shughuli ni kesho.
Moja ya niseme nini, moja ya fursa ambayo pengine katika toleo hili inafanya maisha of course yasiwe magumu sana. Kama unajua zamani ilikuwa wale wanaongoza group tu basi shughuli imeisha. Sasa hivi kuna wale best losers kama wanne ambao watakuwa wanacheza sasa kwenye playoff kupata mmoja ambaye ataenda kupambana na washindi wengine kutoka mabara mengine kama CONCACAF barani Ulaya, sijui kupata tena mtu mmoja mwingine ambaye atakayeongezeka katika shirikisho mojawapo. Kwa hiyo kuna nafasi pia ya kumaliza ya pili. And then katika kundi letu kuna baadhi ya timu, kuna moja nafikiri ilishajitoa, nyingine ilitolewa kabisa yani. Kwa hiyo tuna timu kama tuseme, kwa sababu Morocco alipo kwa alama zake, nafikiri waliobaki ni Niger na Zambia ambao tuna compete nao sana.
Ndio, sahihi.
Na ukiangalia hata tofauti ilivyo kati ya Niger, Taifa Stars na Zambia, unaweza ukasema almost kama hamna utofauti, kwa sababu hata utofauti wa alama hakuna. Nafikiri Niger ametuzidi alama moja au goal difference.
Niger na alama 6, Tanzania alama 6, Zambia alama 3.
Can you imagine? Kwa hiyo hata Zambia anajua mchezo mmoja tu akishinda, yani anamvuta mtu mmoja hapo. Kwa hiyo nafikiri itakuwa ni sehemu ambayo unahitaji alama tatu, lakini unamwangalia na mpinzani kwamba unaweza ukaondoka bila hata kupoteza mechi yenyewe, kukusanya hata hiyo alama moja, kwa sababu hatuna nafasi tena ya kupoteza, kuangusha alama, na ugumu ndio wakuja hapo. Hivi karibuni the way Taifa Stars wanavyocheza ni tofauti pengine na vipindi vya nyuma ambapo ilikuwa kirahisi sana unaweza ukaenda ugenini ukapata matokeo mabaya sana, tofauti na hivi karibuni.
Ndio. Na AMBANGILE.